Young Africans wameibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Azam FC kwenye nusu fainali ya kwanza ya michuano ya Ngao ya Jamii hapa dimba la Mkwakwani. Na hapa niko na shabiki wa klabu ya soka ya Young Africans ambaye ni Fumau Mshairi. Bwana Fumau, mambo vipi?
Ah, fresh.
Kwema?
Kwema kaka.
Unaona roho nyeupe.
Ah, roho imesafika, labda tu niseme wamekutana na kisanga Azamu wameumia. Wa Yanga hadi mashairi hataki kutoka. Wamekutana na kisanga Azamu wameumia, hapa Mkwakwani Tanga ndo tulipoa chinjia. Yanga ukija unapotea, Azamu waonekani, yuko wapi huyu Feitoto hajulikani, yuko wapi huyu Azamu wote wanalia, wako wapi hawa wamezama kwenye ili pira la Yanga chini ya Gamondi ni mipasi safi kabisa.
Bwana Azizi Ki Stefan amecheza dakika chache lakini ameonekana kubadilisha mchezo kwa kiasi kikubwa sana. Azizi wa msimu huu unamzungumziaje? Japo ni mechi ya pili hii unamuona.
Mwite Azizi Stefani, Azamu amewaua, Mzize ndo Badimani Msumali kaukazia, one of the best player, one of the best sijui winger, sijui semi midfielder, kote anacheza Azizi kwenye hizo namba. Na umeona nani Gamondi amekaa chini, ameona bwana wewe ndo mwenye magoli yako. Na mimi nilisema msimu unaanza jamani, msimu wa Stefani hapa ameanza trailer. Umeona alivyowafinya watu, lakini sijui hujaona kawachekecha kashuti chuma. Watu walikule wananchi wananchi ah.
Sasa Fumau, mmoja mshororo wako umesema kwamba Faisali haonekani. Ni kweli Faisali wewe hukumuona siku ya leo?
Sikumuona. Unamuonaje mtu unayemuona anaenda anapiga mashuti, kipa anatema watu, lakini hakuna ile amedhibitiwa. Huwezi kucheza na wakubwa wako afu ukawazidi mtu mzima. Mtu mzima. Umeona kabisa Khalid Aucho na Mudathir walipanga bwana mtoto atembee, atembee isikashindia askilimu tuondoke. Hey, kapiga nyama kaka chini alaga. Wewe nini unaona inuka wewe ndo mpira tuondoke. Huwezi timu ndogo, huwezi kucheza timu kubwa ukajiwekea 100% ushindi. Kwa hiyo yeye viungo wake alokuja nao hawezi kuhimili viungo. Khalid Aucho one of the best mido pale katikati anakichafua Khalid Aucho. Mudathir yao umeona bato lao, lakini si umeliona? Wamekiwasha. Kwa hiyo hatimaye timu kubwa imeamua ushindi.
Lakini tukimzungumzia yeye kama yeye, tukiachana na viungo ambao walikuwa pembeni yake, Faisali yaliyomo yamo ama yaliyomo yameondoka?
Faisali yaliyomo yamo. Yaani Faisali bado hajapungua, ipo na quality ile, sema amekutana na quality zaidi na muunganiko zaidi uliokaa msimu uliopita, kwa ameshindwa kuvunja ule ukuta.
Kilichobaki sasa ni Simba ama Singida, yupi aje?
Yeyote mimi namtaka yeyote aje, yeyote. Yaani kesho mimi nikaa nakaa hivi tu. Naangalia nani? Ah, yule. Atakuja mimi natamani sana aje yule Simba. Si tumesajili, tumekuibia wewe airport. Sawa. Wewe umemwibia airport, si utapotea Tanga kama alipopotea Azam.
Kwa namna ambavyo uliona kikosi cha Young Africans, unadhani labda ni sehemu gani mwalimu aboreshe zaidi, kwa sababu ilionekana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 80 hawajapata goli. Unadhani shida ilikuwa wapi?
Game plan. Game plan ya mwalimu mimi sione pa kuboresha. Ni game plan tu ya mwalimu, kawaachia watoto wacheze, dakika za mwisho kaambia Stefani kaamua matokeo, Mzize kaamua matokeo. Na umeona. Anatoka ngusha na ingia Mzize.
Skudu Mahlatse dakika 7 akatolewa kwa sababu ya injury. Baada ya Skudu kutolewa, wewe ulijisikiaje kwanza kama shabiki wa Yanga?
Game plan ya Azam kwanza walioingia nayo ni mbaya na haitakiwi kama timu kubwa kuingia na plan ile. Plan ya kusema kwamba uingie uanze kukatakata watu upunguze makali ni mbaya. Tucheze mpira, mchezo fair play. Umeona wachezaji wetu wamekatwa sana. Skudu alafu mbaya amechezewa na Akaminko unajua. Mimi nimekaa kule nimeona amechezewa alafu mbaya mno. Yaani amejikaza Skudu lakini kaona hapana, mimi nikae chini. Umeona wachezaji wengi, Khalid Aucho pia kapigwa. Yaani wachezaji wengi wamechezewa alafu, lakini ni plani ya Azam, lakini plani mbovu. Moja katika plani zao ambazo wanazitumia ni mbovu. Kwa wabadilishe plani ambazo wanaweza kutumia. Kwa hiyo umeona mwalimu kazi aliyoifanya kama nilivyokuambia, game plan yake kubwa. Ameangalia Azam wapo wapi hivi na hivi na hivi, kaingiza watu. Kipa kwanza, kipa wenyewe alikuwa ushororo. Hamna kitu basi. Foba alikuwa foba foba kwa kweli, yani foba foba analina kitu foronya. Umeona mishuti ile? Chuma chuma. Watu wananchi.
Urithi wa Mayele ule ulikuwa unazungumziwa na afisa habari wa Young Africa Ali Shabani Kamwe, zile rasi ambazo zinasemekana kwamba ameachiwa na mfungaji bora Kalala Mayele. Leo kama vile umeshindwa kufanya kazi, kipindi cha pili mabadiliko, kipindi kiko iko katolewa.
Rasta moja kaisahau kambini akaichukue Mzize, unajua. Yaani ile rasta moja kaisahau kambini Mzize akaichukua aifunge hapa.
Akiacha kweli atazingua, akachukua ile rasta.
Rasta ya nani sasa?
Ya Mayele Katika alimwachia rasta 7.
Mayele. Alimwachia Ngushi.
7. Na zake ukijumlisha sijui zilikuwa ngapi. Kwa hiyo kafunga 6, moja akaisahau chini ya uvungu bala akaichukue.
Aichukue Mzize.
Mzize aifunge, sio Mzize.
Aichukue nani?
Ngushi.
Yuyo Ngushi.
Aifunge vizuri aiongezee pale ili afanye mambo ya Mayele.
Yao Attohoula, mzungumzie Yao Attohoula kwa kiwango alichokionyesha kwenye mchezo wa leo.
Fullback mzuri Yao Attohoula, huwezi kumbeza, anajua sana boli. Ni mtu ambaye amekamilika, utaki sija akae muda mrefu aingie kwenye kikosi, anapiga chenga, anapanda, anashambulia, penetration anapiga. Wachezaji gani ni quality zaidi ya Yao Attohoula? Unalomalisa. Yaani mwenyewe ukimtoa unaona aibu akiingia kibabaki. Yaani ni raha juu ya raha. Unatoka raha nje, raha ndani uwanjani, unakutana na raha nje ya Fumau Mshairi. Unataka nini? Upewe nini?
Tuache na mstari mmoja sasa.
Labda niseme Pirala Argentina chini ya kocha Gamondi, pasi zimenona nona vikolo mbwezo ndindindi. Wewe ukinuna nuna Yanga kwetu ni ushindi. Yanga ina sisimua, Yanga ina burusha. Niwaambie mtulo nishapotea hapa.
Bwana, shukrani sana.
Yes.